Dagosta umeshindwa hapo. Hakuna, mimi nakwambia. Mimi nakwambia hakuna kitu kama hiko. Lakini wewe kwa mziki ule balaa hili. Kwa mziki ule mimi nakwambia. Mziki ule wa Simba Yanga asubirie.
Tarehe 23 Simba leo ameshinda mzee. Umeona mchezo leo?
Mimi nilikuwa nataka niseme hivi. Washabiki wa Simba wote tuacheni masiara, tuombeaneni mazuri. Hizi ni mechi za kimataifa, tuache masiara. Tanzania iweze katangazwa sui na bondia ni timu. Tanzania kuna timu hizi Simba na Yanga ndio tunazitegemea zitangaze nchi. Sasa kama nyinyi Simba leo mnatuombea tufungwe kule, nchi itatangazwa na nani? Mimi nataka niseme hivi, Simba leo wamepiga mpira, sijakataa. Lakini Simba msizomee sisi tukapigwa, Tanzania itatangazwa na nani wakati Yanga naye ni timu kubwa inasajili wachezaji wakubwa?
Wenyewe wanasema kila mtu abebe msalaba wake.
Huo ni vitu ambavyo nani Rais Mwinyi ashasema Tanzania nani ni kichwa cha kuenda nini? Wazimu. Yanga kama Yanga mbili tuombeane, twende tukafunge wote tutangaze nchi. Tanzania kama Tanzania haina miguu, haina mikono, iweze kajipeleka Marekani ikajitangaza, iweze kajipeleka sijui Dubai ikajitangaza. Tunategemea timu za mpira. Simba leo kaingia kwenye nini? Kwenye makundi. Na sisi mtuombee tuingie kwenye makundi, tutangaze nchi.
Lakini kiwango chenu nyinyi kizuri. Simba unajua na timu nzuri mzee.
Unajua Simba anacheza kimazoea, lakini mpira hawajui. Sisi Yanga tunacheza mpira mkubwa, sema mazoea bado hatujajua. Lakini nasema hivi, wana Simba mjue kuwa tarehe 23 nunueni CD ya Kilikuu mapema Karaba, mkafurahia huko kwenye TV, sio hapa kwa Mkapa. Hapa mnakufa, mtatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Tarehe 23 hapa lazima wanakufa. Yaani kwenye ligi Simba hawachezi mpira wao, mpira unachezwa na sisi. Na mimaliza.
Hivi Moses Phiri, wewe ukiachana na ushabiki wako wa Yanga, Moses Phiri huyu jamaa leo umemwonaje?
Huyu ana miguu miwili, anakimbia, yuko vizuri, lakini hawezi kumfikia Aucho. Yaani hakuna mchezaji yoyote wa Yanga anomfikia, labda tumfananishe na Ngasa.
Yaani Moses Phiri sawa na Ngasa.
Na Ngasa na wachezaji wote wa Simba kiwango chao kama ngoja kwanza basi kama cha na ngoja tulia bana.
Kuna muda angalieni watu mnaojua watu ambao
Endelea.
So kaka, nataka niwaambieni wana Simba, naombeni mnisikilize.
wataelewa.
Wajue kuwa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa na kikosi chote cha Simba. Hiyo wanajua kabisa watu wa Simba. No, hii sio dharau. Sio dharau. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa na kikosi chote cha Simba. Sema hivi, humu ndani humu Simba, yani Simba lazima tuwafunge.
Waarabu saa 3, yani sasa hivi wameshanunua tende, wamevaa kanzu, wanawasubiri nyinyi. Mwarabu sasa hivi anakula tende.
Ngoja. Ngoja kwanza. Mimi na asilimia 10 ya kufunga. Mwarabu ana asilimia 90 ya kufunga. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai, kama ulimfufua Lazaro, kama ulibadilisha maji, naomba Mungu ufanye mambo yako tufunge. Tutapita wapi?
Jamani, hizi interview mwage tunaangalia watu wa kuwahoji. Sasa huyu mjomba nasemaje? Mimi nasema hivi, namwambia kila la ndugu yangu, mimi siku mimi mabaya. Kila ile ushinde game yako ya leo jioni ya saa 3, mpambane mpambane nchi iweze kutangazika. Usiwe na hofu wala ni usilie wala nini. Mimi na imani na Yanga mtafanya vizuri.
Basi inshallah, alhamdulillah rabbil alamin. Tangu 98 viongea kwenye makundi mpaka leo hii. Ngoja basi msicheke bwana. Ngoja kwanza.
Endelea.
Ngoja basi wana Simba.
Endelea ndugu yangu.
Hivi Simba nyinyi mnataka nyinyi? Hivi Simba anaweza mkono mmoja ukawa ukafanya kazi mpaka ukawa tajiri? Inabidi ziwe miwili, inabidi Simba na Yanga kimataifa tuombeane mazuri. Tutumie akili bana.
Tangu 98 ulikuwa unasema hivi.
Bana mimi siongei tena bana.
Tangu 98.
Ah bana basi bana.
Tangu 98.
Kaka.
Ongea, usijali.
Kaka.
Ongea, usijali.
98 viongea kwenye makundi. Mpaka leo sio miaka mingapi. Lakini kikosi cha Yanga cha mwaka huu cha JSM Engineer, nina imani leo atapinduliwa kwa dua za Mungu nilizoziomba. Mimi mpaka mafuta nishayachukua ya Mwamposa, nimeshaenda kufanya mambo yangu. Tunafunga.
Ambayo tulikuwa tunategemea msimu huu kwenda kwenye makundi mpaka kwenye hatua ya nusu finali kama Mungu akipenda. Lakini tunasema kwanza mashabiki wamekuja kwa wingi, mwitikio umekuwa mkubwa, tumefurahi sana leo.
Joji, Juma Mgunda ni kocha sasa hivi ambaye hajafungwa mpaka sasa hivi. Unaona ni wakati sahihi wa Juma Mgunda kupewa timu?
Kufungwa na yule atofungwa
Tarehe 23 inakuja.
na nani? Na kaka hivi kwa mziki ule kweli Yanga anaweza akatoboa?
Na Yanga.
Hawezi mjomba. Simba hii imebadilika. Toka timu apewe Mgunda, timu imechange sana. Mimi nakwambia wachezaji wanaelewana, viongozi wanaelewana na mimi na imani kwa wachezaji wangu wakina Moses Phiri. Wewe ngoja tu uone burudani hapa 23.
Bana, Moses Phiri amefunga leo, anafunga kila siku.
Yule toka aje anafunga tu. Mechi moja tuna prison ndani hajafunga. Toka aingie Simba kwenye ardhi hii, yeye anafunga tu. Anafunga tu mechi moja tuna prison, lakini na yule atafunga sana sababu hakuna mtu ambaye anaweza akamzuia. Mimi sijaona forward kama vile Moses Phiri mpaka dakika hii.
Ukuta wa Yanga kuna Mwamnyeto, Dickson Job anaenda kukutana na Moses Phiri tarehe 23.
Ukuta dhaifu sana, mimi nakwambia hakuna ukuta ambao wa Yanga dhaifu kama wakina Mwamnyeto, wakina Job, mimi nakwambia. Na wakileta masiala Phiri anaweza kupiga hata goli tatu akaondoka na mpira.
Phiri huyo. Kweli mzee.
Mimi nakwambia wewe angalia moto wake jamaa yule.
Mzee Bangala kuna wakati anashuka chini.
Hakuna wa kuweza kumuzuia Moses Phiri, hakuna. Umeshindwa Dagosta, umeshindwa hakuna. Mimi nakwambia hakuna kitu kama hiko. Lakini wewe kwa mziki ule balaa hili, kwa mziki ule mimi nakwambia mziki ule wa Simba, Yanga asubirie.
Tarehe 23 Simba leo ameshinda mzee, umeona mchezo leo?
Mimi nilikuwa nataka niseme hivi. Washabiki wa Simba wote tuacheni masiara, tuombeaneni mazuri. Hizi ni mechi za kimataifa, tuache masiara. Tanzania iweze ikatangazwa sio na bondia, ni timu. Tanzania kuna timu hizi Simba na Yanga ndio tunazitegemea zitangaze nchi. Sasa kama nyinyi Simba leo mnatuombea tufungwe kule, nchi itatangazwa na nani? Mimi nataka niseme hivi, Simba leo wamepiga mpira, sijakataa. Lakini Simba msizomee sisi tukapigwa, Tanzania itatangazwa na nani wakati Yanga naye ni timu kubwa inasajili wachezaji wakubwa?
Wenyewe wanasema kila mtu abebe msalaba wake.
Huo ni vitu ambavyo nani Rais Mwinyi ashasema Tanzania nani ni kichwa cha kuenda nini? Wazimu. Yanga kama Yanga mbili tuombeane, twende tukafunge wote tutangaze nchi. Tanzania kama Tanzania haina miguu, haina mikono, iweze kajipeleka Marekani ikajitangaza, iweze kajipeleka sijui Dubai ikajitangaza. Tunategemea timu za mpira. Simba leo kaingia kwenye nini? Kwenye makundi. Na sisi mtuombee tuingie kwenye makundi, tutangaze nchi.
Kwa lakini kiwango chenu nyinyi kizuri, Simba unajua na timu nzuri mzee.
Unajua Simba anacheza kimazoea, lakini mpira wajui. Sisi Yanga tunacheza mpira mkubwa, sema mazoea bado hatujajua. Lakini nasema hivi, wana Simba mjue kuwa tarehe 23 nunueni CD ya Kirikou mapema Karaba, mkafurahia huko kwenye TV, sio hapa kwa Mkapa. Hapa mnakufa, mtatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Tarehe 23 hapa lazima wanakufa. Yaani kwenye ligi Simba hawachezi mpira wao, mpira unachezwa na sisi. Na mimaliza.
Hivi Moses Phiri, wewe ukiachana na ushabiki wako wa Yanga, Moses Phiri huyu jamaa leo umemwonaje?
Huyu ana miguu miwili, anakimbia, yuko vizuri, lakini hawezi kumfikia Aucho.